Mstari wa 8. Tuanze sasa neno la Mungu kama nilivyopewa na Bwana Yesu mwenyewe kwa sauti yake. Ufunuo wa Yohana 1 na mstari wa 8. Sikiliza kwa makini. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Narudia, Ufunuo 1:8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Bwana asifiwe. Maandiko haya alikuwa anaongea na mtumishi aliyekaa naye miaka 3.5 hapa duniani. Huyo Yohana huyu ni mmoja wale wanafunzi wale 12. Huyu mwenye hii aliyoandika kitabu cha Ufunuo huyu, na ni yule aliyekuwa kama mdogo kuliko wote baba, aliyekuwa anaegama kwenye kifua cha Yesu, ndio huyu sasa, ambao wanasema alipendwa, ndio huyu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wenzake walikufa, wenzake huyu ndo kifo chake hakipo. Hakuna mahali kimeandikwa kifo cha Yohana, hamna. Wakina Petro wameuawa, wakina nani, kina Yakobo, kina wamechinjwa na nini, ila huyu kifo chake hakipo. Siongelee kifo chake, nataka nikujulishe ili upate kuelewa. Walipokuwa sasa, kwa nini sasa aliisikia sauti? Walimpeleka kwenye kisiwa ambacho ukipelekwa hauwezi ukaishi na huwezi ukarudi. Sasa kule walikompeleka ndipo alienda kukutana na mwamba wa miamba. Yaani kule walikompeleka ambapo hakuna mtu, ndipo alienda kutokewa na Yesu live. Kanisa, Bwana asifiwe. Na yeye alipotokewa aliambiwa hivi hivi, yaani aliambiwa kama hivi nilivyosikia sasa, andika haya, anasema haya uyaonayo uyaandike. Bwana asifiwe. Sasa tunachokiangalia sana ni target ya ujumbe aliyousema. Kwa nini Yesu ni Alfa na Omega? Kwa nini Yesu ni wa kwanza na wa mwisho? Kuna kitu anatusemesha. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ni kweli anatusemesha kwamba kama huyu mwanafunzi wake akiwa kwenye kisiwa cha Patmo alikutana naye na akasema naye, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Maana yake anatusemesha na mimi na wewe kwamba yeye ndiyo Alfa na Omega, yeye ndiyo wa kwanza na wa mwisho. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa nini? Katika yale ambayo tunayataka, katika yale ambayo hatuyawezi. Kanisa, unanielewa? Kwa nini Yohana hakuweza kutoka pale walipomwacha kwenye kile kisiwa, na ndio ulikuwa ndio mwisho wake pale, lakini akakutana na wa kwanza na wa mwisho. Kanisa, unanielewa? Tangazo hili Yesu anatangaza kwamba kwenye hiyo moja, kwenye hiyo kwanza na hiyo mwisho, hapa katikati chochote kinachoinuka, ikiwa moyo wako umesema Yesu ni wa kwanza Na wa mwisho, hakina madhara wala hakina uhai. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba nirudie maneno haya. Yesu mwana wa Mungu aliye hai akiwa ni wa kwanza na wa mwisho katika moyo wako, chochote kinachoinuka mbele yako hakina uhai, hakiwezi kufanya jambo lolote. Kwa nini? Biblia inasema mji asiyeulinda Bwana, aulindaye akesha bure. Sumu ambayo Bwana hajataka ikuue, anayekuwekea kaongeza labda pengine ladha ya ndizi haikuwemo kwenye ile juisi. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Naongelea Yesu akiwa wa kwanza na wa mwisho kwako wewe. Hapa katikati hakuna kitu ambacho kinaweza kikajipenyeza, kinaweza wa kufanya jambo lolote hapo katikati hakuna, hakiwezi kujipenyeza, kwa sababu yeye ambaye anasema wa kwanza, huko hapakuwepo na chochote. Anapoongea na wa mwisho ana maana, hata hapo katikati hakuna kitu. Sikiliza nikwambie, lugha ya Mungu sio lugha ya binadamu. Lugha ya Mungu ni lugha ya uumbaji. Akisema amesema Bwana. Kanisa, Bwana asifiwe. Akisema ndio, hayupo wa kupinga. Mungu lugha yake ni ya uumbaji, na ndio maana analisema kila mwanadamu apate kusikia. Yuko mmoja ambaye ni wa kwanza na wa mwisho, anasema mimi, wala hakupepesa. Kanisa, unanielewa? Anajiweka wazi, mimi Yesu ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Manake katikati hapo hakuna kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wewe nafikiri milango inafunguliwa kutoka wapi? Kwenye ufunuo. Kuna ufahamu, mtu anapolisikia neno kama hili anasema umesemaje? Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Alafu najiangalia, kwani mimi nahitaji nini? Kanisa, Bwana asifiwe. Chochote ambacho nataka nikwambie utakiunga kupitia neno kama hili, nataka nikwambie utashangaa kimekuwa. Na nikwambie Mungu alivyo, hajawahi kufanya kitu palipo na kitu. Mara nyingi Mungu matendo yake anafanya kitu mahali pasipo na kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, Bwana Yesu ananiambia hivi, tangazo hili kama utakubali, kama uko hapa mwanaume au mwanamke, utakubali na ni mshirika wa hapa, utasema mimi hapa niko tayari. Kanisa, unanielewa? Nakwambia kabla, kama uko hapa wa kanisa hili neno la unabii, na hili neno Bwana amelipa yeye mwenyewe, utalikubali ndani ya moyo wako. Ndani yangu nasikia kuna watu wamechaguliwa wako hapa hapa wawe matajiri wa kwanza wa kanisa hili. Sijui umenisikia? Nilikuwa katika roho, nilikuwa nakiona hicho kitu, lakini wakati naendelea kuhubiri hivi ndio napewa kibali. Kwa hiyo kama uko hapa ni mshirika wa hapa, unasema nini nitakaa hapa? Sikiliza nikwambie. Siku moja mchungaji wangu pale Dar es Salaam tulitembelewa na mgeni. Yule mgeni namkumbuka mpaka leo, alikuwa anaitwa mchungaji Didi Vaya kutoka Kenya. Kahubiri, kahubiri, baadaye.
Nataka kuomba na watu ambao watakuwa na mchungaji. Na mimi kumbuka kipindi hicho tunampenda mchungaji, babangu atoke wala mama, hata mke wangu. Yaani nampenda mchungaji, yaani kwa moyo wangu wote. Afu namsikia mchungaji mwingine anasema, nasemaje? Nataka niombe na watu watakao kuwa na mchungaji. Yaani huku ndani kwa kuna furukuta. Yaani bado sijapata network. Kuna furukuta kwamba huyu anaongea nini huyu? Huyu mgeni anaongea nini? Mbona sijamuelewa huyu? Kanisa Bwana sijui. Sasa mchungaji wangu alikuwa amekaa madhabahuni. Wakati sasa muda umefika sasa kuomba. Mchungaji wangu alienda kuchukua mic, ilikuwa imekaa chini ya kamba kama hizi. Akaichukua mic. Ile sauti yake ya kwanza ile aliyoingiza kwenye mic, nikasikia kitu kimetoka kwake yeye, kimekuja moja kwa moja kwangu. Na pale tulikuwa na vijana, tulikuwa na mama, tulikuwa na baba wa kutosha, mimi na mchungaji. Lakini wala Mungu wa ajabu, kile kitu alichokuwa na yule mtumishi wa Kenya kilienda kwa mtu huyu. Si unanielewa naniongea? Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu linaongea ndani ya moyo wa mtu. Kwa neno kama hili linapokuja haliji bure, linakuja na kitu kamili. Kanisa Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini Mungu kalichagua neno la unabii tusimame mahali pa zimamoto la kimataifa? Ana makusudi gani? Kulihamisha kanisa, kulipeleka kwenye lengo ambayo sio hii. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Na nataka nikwambie yupo kwa wingi. Kwa hiyo unapo tafakari Yesu anapoongea ni wa kwanza na wa mwisho. Haijalishi kuna mikatale gani imepita, kuna mawazo gani unayasikia, kuna mandoto gani unayaona, kuna sauti gani unasikia, lakini endapo utakubali ndani ya moyo wako mwenyewe kwamba Yesu uliyemtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, wewe ni wa kwanza kwangu, wewe ni wa mwisho kwangu. Kanisa unanielewa? Ina maana nyaya zote mbili, pasiwe na kitu kingine katika moyo wako, katika fikra zako zote zikawa yeye mwenye macho kama mwali wa moto. Nataka nikwambie, utaona vinaanguka mbele yako, vinyago vinaanguka mbele yako, utaona mikatale inakatika mbele yako, utaona dhambi inakuachia mbele yako, utaona maroho ya baba zako yanaachia moyo wako, kwa sababu umeamua kumkaribisha Yesu moyoni mwako awe wa kwanza na wa mwisho. Itakuwa. Kanisa, unanielewa? Mungu katika uwezo wa kutenda kwake hana ukomo. Kwa yule aliye tayari, kwa yule ambaye anainua moyo kanta ya musiki, hana ukomo. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Yule anayesema hili neno ni la kwangu, nasema kwa jina la Yesu, niko madhabahuni pake Yesu kutenda hana ukomo, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza na yeye ndiye wa mwisho. Ukisema mimi Yesu wa kwanza na wa mwisho kwangu, nataka nikwambie unaenda kumuona. Kwa nini? Injili ya siku za mwisho Kwenye Biblia inasema ni injili ya kwanza, watu wenye ungwana, watu wenye kuwashwa na Yesu, ndio injili tuliyopewa. Kanisa, unanielewa? Ni injili ambayo inakataa mambo yote manyonge, inakataa ulegevu, inakataa kusukumwa. Ni injili tuliyopewa, na hili kanisa ndio kanisa la injili ya siku za mwisho. Na nikwambie mwana wa Mungu, kwa sababu ya connection hiyo ambayo Mungu hakutaka, na sasa anataka connection yake anayotaka yeye. Nataka nikwambie, huu ndio mlango wa majira uliokuwa unatarajia umewadia. Kanisa, unanielewa? Kama ndani ya moyo wako utaondoa mazoea, nasikia huku ndani Roho ananiambia, kama utaondoa mazoea ndani ya moyo wako leo unabadilisha. Ukikataa wewe mwenyewe. Kanisa, unanielewa? Sikiliza nikwambie, ninapozikataa zile hela sio kwamba nilikuwa sina mahitaji ya kutosha, hata watoto wangu, hata mke wangu, hata kanisa langu, hata mimi mwenyewe. Hivi mpaka ninavyoongea bado hata kwenye mambo ya si kamera kuna usumbufu. Tunahitaji tuwe na kamera, tunahitaji tuwe na kompyuta hapo, na sio hela nyingi, laki tatu tatu tatu, si tunanunua nje, tunanunua China pale, zinakuja hapo wiki mbili tatu zimeshafika. Nataka tuwe na li TV kubwa hivi, tunanunulia huko huko. Ile kompyuta inatuma kama hivi mahubiri live, lakini pamoja na matangazo ambayo ukiangalia yale mahubiri ya kwanza tuliyotumia kompyuta hayafanani na mahubiri yote. Mahubiri ya channel hii ya Yohane TV ya kwanza yalikuwa na tangazo fulani hapo kama dunia hivi, yameandikwa hapo Yohane TV, alafu naona niona pale, alafu kama namba zinapita pale, si kama M-Pesa kitu gani vinapita pale. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Lakini hii ni ya ubinafsi. Kwenye kompyuta mtu anatakiwa awe anakaa pale ameweka headphone, hata kuongea na watu wakipiga wanaongea na yeye. Mtu yaani unahubiri yuko nyumbani anasikiliza yale mahubiri, kanisa unanielewa? Alafu ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kuongea na operator. Nataka baada ya ibada niongee na mchungaji, nataka hivi na hivi na hivi, au anasukuma kufanya hivi. Sio hiyo. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Na unafiki natakiwa nini? Mungu ambaye hachanganyi na kidudu chochote na moyo wowote na mawazo yoyote, ndiyo tunayemtaka katika njia zetu na katika mioyo yetu na katika kazi zetu tunamtaka. Kanisa, unanielewa? Kwenye kitabu cha Isaya, sikwambia ufungue, amesema hivi, ni huyu, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Kanisa, unanielewa? Ndio kuifuata. Anakufundisha mpaka njia uendee njia ipi. Na nataka nikwambie, masikio yako yanapolisikia hili neno, unapotaka haya ambayo ninayaongea hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hayahitaji watu hata kumi. Abarikiwe mtu anayesikia kitu akasema hicho cha kwangu mimi, na Mungu amzidishe. Narudia tena, abarikiwe anayesikia tunataka lita 10 za petroli, anasema za kwangu.
Wewe unafikiri kwa nini? Mchungaji wangu mimi Peter Mimo Bwana, kwenye mkutano wa kimataifa, mtu wa nje, mchungaji wa nje mzuri, alipewa ufunuo afanye kitu kwa mchungaji wangu, na Yesu wa Tanzania, mfanyabiashara wa Tanzania akaambiwa huyo mhubiri wale wa nje anayempa mchungaji wa Tanzania hizo dola, asipotokea Mtanzania wa kuzirudisha, ameondoka na baraka ya Tanzania. Unajua kilichotokea? Yule mfanyabiashara akasema, akainuka akasema, ninakurudishia hizo dola zote ulizompa mchungaji. Kanisa unanielewa? Sikiliza yule mhubiri alichosema. Utakuwa kwenye ndege, utakuwa umekaa na muhindi, atakuuliza wewe unakaa wapi? Atasema Tanzania. Atakuuliza unafanya biashara gani? Atajieleza kwamba natafuta ajenti wa viwanda vyangu Tanzania. Uko tayari? Na ni mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Na ilikuwa kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Sikiliza, injili ya siku za mwisho haihitaji wingi, inahitaji mimi nafanya nini. Sikiliza, kwani Biblia imesemaje? Hiyo 8a imesema sisi eti si unaelewa Mungu anavyotumia hiyo lugha? Sikiliza nikwambie, Mungu anapokuja kumtokea mtu hajaji na uwingi, anakuja na upekee kwamba ulilolitenda nina, hata kama kuwe kwenye mkesha watu 20, Mungu akitaka kumtembelea mtu mmoja tu anamuona. Kanisa, unanielewa? Naongea nini? Nasema hivi, ukiondoa hiyo roho ya uwingi inayokutaabisha kwenye mambo ya usuyo injili za siku ya siku ya mwisho, nataka nikwambie yale Mungu aliyokuwa amekusudia hata kwa wale milimani walioshindwa kupokea, utapokea wewe. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Sikiliza, Mungu hana uchoyo. Mungu hana jinsia. Kanisa, unanielewa? Neno la Mungu halina ukubwa wala udogo, halina kike wala kiume. Neno la Mungu linaposema linamtaka mtu ambaye moyo wake anasema mimi, kama Biblia inavyosema. Unaona Yesu anavyoongea, haongei kiumbe kingine, anajiongelea yeye. Ndivyo unavyolisikia neno la Mungu linavyoongea kwa habari ya wa kwanza na wa mwisho. Ukachukua ile kwanza wewe, ukachukua ile mwisho wewe, ukasema ninakukamata Yesu leo katika jambo langu, katika hili, katika hili. Nataka nikwambie kazi ya Mungu ni rahisi sana, ni rahisi mno. Wala kazi ya Mungu sio ya kuwekana vikao, sio ya kufanyana. Kazi ya Mungu ina watu wanaotii sauti yake. Yaani kwamba Mungu anapoleta neno unasema ni la kwangu, hili ni neno la kwangu na nitaka. Na nataka nikwambie, Mungu hajabadilika. Biblia inasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa sikiliza nikwambie, kwa nini Mungu ameleta neno hili? Hebu twende kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 13. Kwa nini Mungu ameleta neno hili? Kuna kitu nitakwambia hapa. Ufunuo 20 mstari wa twende 22. Acha hiyo 20, 22 mstari wa 13. Nasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, Mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Narudia, Ufunuo Yohana 22 mstari wa 13. Biblia inasema hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Katika kipi? Katika kile ambacho unakionaga na hakitokei, katika kile ambacho unakiota na hakiji, katika kile ambacho unasikia msukumo lakini hakikufikii. Unaweza ukatumia andiko hili yakaja mabadiliko. Na nataka nikwambie, Mungu ameleta hili neno, kawaona mko wengi sana hapa wenye hizo ahadi. Kanisa, unanielewa? Lakini una machaguo wewe mwenyewe. Kama utasema ni mimi ndio mwenyewe ahadi, ni rahisi Mungu kutenda. Maanake maombi tunayokwenda kuomba, tuende kuomba ili tupokee si hivi la. Si nimesha kuelekeza. Si nimesha kuelekeza. Sasa hiki ambacho Mungu amekisema hapa, manake kama una maono ya jambo lile na jambo lile halijawa, kama una ndoto ya kitu kile kile hakitokei, kama si una maono, si unasikia siku, nataka nikwambie huu ndio muda wako. Sasa nakurudia, tangu Mungu amekuonyesha, usije ukadanganywa eti Mungu apendi. Nataka nikwambie, tangu Mungu amekuonyesha, siku ile ile Mungu alipenda, na kama angekuwa hapendi asingeleta neno hili. Na kitu kingine ambacho nakufundisha, acha mawazo ya kipepo, acha mawazo ya shetani kwamba kuna mahali amesimama kukuzuia. Sikiliza nikwambie, anaposema wa kwanza na wa mwisho, ana maana hivyo vilivyo kwenye mawazo yako havipo. Kama ukimweka havipo, wala hakuna laana. Ukimweka Yesu, wewe ndio mbarikiwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukimfanya Yesu wa kwanza na wa mwisho, wewe ndio mvunja laana za ukoo wa baba yako. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Ukimfanya Yesu wa kwanza na wa mwisho, wewe ndio mtembelea gari ambalo mababu zako 800 hawajawahi kutembelea, utatembelea wewe. Kwa nini? Yesu umemfanya wa kwanza na wa mwisho. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Kwa nini? Kuna kitu ambacho ni muhimu unapotumiwa na Yesu kwa namna anavyotaka ndivyo unavyoongezeka. Usivyotumiwa na Bwana ndivyo unavyoshuka, na kushuka ni kitu kibaya. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali uyakatae mawazo ya mawili ya kipepo, yakatae. Navyoongea hivi yanaongea na wewe, mawazo ya kipepo hayo yakatae sasa hivi. La pili, kataa mawazo ya shetani anayekusemesha, mbona wewe uko kule, mbona umeolewa na yule. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu sio ndoa, sio mwanaume, sio mwanamke, wala sio biashara. Kanisa, unanielewa navyoongea? Linafanya sawasawa na yule aliyelikubali. Twende kitabu cha mwisho, Isaya 41 mstari wa 19 mpaka wa 20. Ukikubali hayo, Mungu sasa hivi wala hatachelewi. Sasa hivi anakuunganisha.
Sasa hivi, yaani maombi ya kesho yanakuwa mengine. 41 Isaya 19:20. Biblia inasema hivi, nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mwadalasi na mpono, nitatia katika nyika mboreshi, mtifari na mtesuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. Kanisa, Bwana asifiwe. Ona maneno ya ajabu haya. Yaani neno la Bwana linaongelea kupanda kitu jangwani. Nitapanda katika jangwa mwerezi na mshita. Maana yake atapanda mahali ambapo ndo nilikwambia Mungu anapenda kufanya kitu mahali pasipo na kitu, ili wajue. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa haya maandiko ndio maandiko ya kumalizia ule ujumbe Bwana alionipa. Haya ndio yanamalizia. Sikiliza nikwambie, neno jangwa sio kule, ni mtu. Jangwa ni mtu ambaye hakifanyiki kitu, hakitokei kitu. Ndio nini jangwa? Neno la Mungu linasema hapo ambapo hakitokei kitu ndio mimi napanda sasa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haijalishi ni mambo gani, lakini sikiliza, Bwana akishasema nitapanda kwa Masaka, wako watu ambao wanahitaji kuona hayo mamiti yakichanua. Unaujua mti wewe? Mti unaujua? Ni baraka za ajabu. Mti unaujua? Ni huduma ya ajabu. Mti unaujua? Ni kipawa cha ajabu. Mti unaujua? Ni karama zenye nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida na mlipuko ambao hautegemei chochote. Kanisa, unanielewa? Na ndio maana sikiliza nikwambie, neno hili Mungu ameleta Afrika, ameleta Tanzania, ameleta Iringa. Anataka hiyo miti kodi ya Masaka iinuke, hiyo miti ambayo haijazaa. Anataka hiyo miti aliyoisema hapa, anataka hiyo miti. Na ni habari njema, hajaongelea mti mmoja, kaongelea zaidi ya mmoja. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kuna kitu cha ajabu amekusudia kufanya. Kuna kitu ambacho hakijatendeka hapa, hakijatokea hapa, anataka kitokee. Korea Masaka. Kuna jambo ambalo si la kawaida, mwaminifu ambaye ni wa kwanza na wa mwisho amekusudia kufanya. Anataka wale waliokuwa waone hawaoni, waliokuwa wanasema wao wako juu hawashushe, walioshushwa anataka wainue. Ni kwa neno lake. Kanisa, unanielewa? Huu ndio ufahamu Mungu anaoleta hapa, kwamba hiyo miti anayopanda jangwani ni mahali ambapo hapana kitu. Kanisa, unanielewa? Na ukisema mimi ndio huyo mti, oh, nataka nikwambie Hauhitaji maunganisho ya popote. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Yaani kinachokwambia ndipo, yani ulimwengu wa roho wameandaa hayo. Kama uko tayari ukasema mimi ndio huyo mti ambao ni jangwa, nataka huo mti sasa ukae, maana Bwana amesema nitapanda. Maanake anaenda kufanya yeye, sio mwingine. Sikiliza, ngoja nikwambie. Nimezikataa milioni 150. Na mimi kwa jina la Yesu kwenye mti huu mwadalasi huu, Bwana anipandie 800. Wewe ndio nakwambia hizi zinakuja. Mia ngapi? Haya. Sasa unafikiri mimi napika chakula afu nakula wapi? Hey. Hey. Mama ntilie akipika chakula anakula wapi? Hey. Wa madhabahuni nao wanakula wapi? Wanakula? Rudia tena kwa sababu unakula? Na mimi nakula. Si nimezuia ile ya kule kwenye mambo ya zima moto 150 na something. Sasa namwambia Bwana, fungulia kwa neno hili ambalo umesema nitapanda huo mti ambao mimi nataka huo mhadasi 800 kwa jina la Yesu. Za kwangu. Sikiliza nikwambie. Haya maneno nayoongea hapa siongei upepo, naongea kitu halisi. Kanisa, unanielewa? Mungu unapokubali kuwa yeye ndiye, nataka nikwambie ni mwaminifu sana. Na amesema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Tena afadhali ulipotusukasuka ili tupate haya. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangekuwa kama una urafiki hata haya tusingependa. Afadhali wanapotufinya finya kidogo ndo tunazibuka. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Hii miti sikiliza, iko mingapi? Iko mingapi? Kuja kwa wa kwanza unaitwa mwerezi, ni mti huu. Wa pili unaitwa mshita. Wa tatu unaitwa mhadasi, ndio nimesema nani huo. Wa nne mpono. Unaona mambo hayo? Wa tano mboleshi. Wa sita mtithari. Wa saba mteashuri. Bwana asifiwe. Miti mingapi? Miti saba. Sijui wewe unataka mti gani? Kanisa, unanielewa? Nimesha kwambia najua kwangu hapo tayari. Si tumesema mtu leo anakula hapa hapa leo baba nti. Bwana asifiwe. Kwa mapochopocho. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama moyo wako unasema sasa hivi nataka huo mti uliosema utapanda, amesema nitapanda katika jambo, mwambie Yesu ni mimi. Kanisa, unanielewa? Ni mimi nautaka huo mti kwa sababu mimi ndio hiyo jambo, mimi ndio hapo paka hapo. Yaani yote ambayo unakuaga unaona, si unasikia una nini, leo unaweza ukapokea kwa utukufu wa Mungu Baba. Kanisa, unanielewa? Sasa tunakwenda kumweleza kwamba Bwana, wewe ndio wa kwanza na wa mwisho, ndio tunataka sasa. Kanisa, unanielewa? Nimesha kutangazia kuna watu wako hapa hapa, sirudi. Ila nataka tufanyaje? Mioyo yetu sasa, moyo wako, moyo wangu, tuinue kwa nani? Tupeleke kwa Bwana kwamba huo mti ndio nautaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu amekusudia kufanya leo. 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 Ngoja tuweke wimbo wetu, tuanze kuongea naye. Kuna kitu amekusudia kufanya hapo.